Pamoja na kamati yako ya ulinzi na usalama ya wilaya kufanyia kazi tuhuma hizi za kubakwa wakina mama na madereva bodaboda, bajaji, sijui baskeli, sijui nini. Hebu tulifanyie kazi. Kitendo cha kubakwa kinadhalilisha mama, hakipendezi. Tulifanyie kazi kuhakikisha kwamba hizi tuhuma za ubakaji zinakuwa hazipo. Lakini vile vile swala barabara, nilikuwa naongea na mstahiki meya hapa, nikiangalia palipokaa hivi nikauliza ni mtaa huu huu au na mitaa mingine kuna hii hali, mvua leo ikianguka hapa tunafanya nini? Akasema kuna maeneo mengine pia yamekaa hatarishi. Lakini yote hii ni kwa sababu ya wakandarasi wetu ambao wamekuwa sio wazalendo, wanafanya mambo ambayo hayana msingi. Mradi huu kama alivyosema mkurugenzi utakiwa ukamilike tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2017 wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 14. Leo hii kuna vumbi, wafanyabiashara yetu wanalalamika, na sio wafanyabiashara tu, hata makazi. Magari likipita hapa vumbi zinaingia ndani na tope, halafu hata sura ya mji haipendezi. Wakati sasa hivi itakiwa tuwe na lami. Miradi hii ndugu zangu ipo katika miji mingi, na mji niliotoka mimi lami tu, ukipita mitaani ni lami tu. Sasa hapa kwa watani zangu wa Ngoni wenyewe wanacheza na vumbi tu na tope, kwa kweli nasikitisha. Lakini kama tulivyomsikia mkurugenzi alivyoongea, kuna hatua za awali zimekwisha anza kuchukuliwa, ikiwemo kumsimamisha mkandarasi na kufuata zile taratibu za kisheria za manunuzi zinaendelea. Sasa wakati tukisubiri haya yafanyike, Mheshimiwa Mstahiki Meya, mimi naomba nitoe maelekezo haya kwa manispaa. Kwanza, tuzingatie mpango kazi. Mpango kazi ambao tumeupanga wa kutangaza zabuni kwa wakati ili mradi huu uanze mapema. Mpango kazi ule ufanyike haraka, tutangaze zabuni kwa haraka ili kazi zianze za kutoa hii changamoto. Haipendezi. Tunataka mradi hii ya barabara manispaa yetu ya Songea nayo ipendeze kama manispaa zingine. Kwani sisi tunakosa gani? Haipendezi. Lakini vile vile nitoe agizo lingine kwenu manispaa, tuangalie utaratibu na hatua za kuchukua haraka sana. Hivi ikitokea mvua leo tunafanya nini? Haya maji nikiangalia hivi kama alivyosema mtu wa soko, nafikiri kwamba maji yanaweza akaingia wapi? Sokoni, majumbani, na sio kwa mtaa huu na mitaa mingine. Sasa tulibebe kama manispaa, tuchukue hatua za haraka sana. Ni vema tukakinga kuliko kutibu, ili mvua itakapoanguka pasitokee maafa yoyote, yasitokee maafa ya binadamu, na inshallah Mwenyezi Mungu atusimamie. Na vile vile yasitokee maafa kwa mali, kwa sababu